I just wanted to request the government of Kenya. Hii mambo ya curfew na lockdown na hiyo yote may help to some extent, but ile kitu serikali ingefanya, tunaambiwa tumeitwa kwenda bunge sijui lini. Tunaomba serikali ya kwamba let us divert first, let us declare COVID as a national disaster. Because the moment we declare COVID as a national disaster, ile pesa ingine yote ingeharibiwa na kufanyia mambo yenye haina maana sana, itaelekezwa kusaidia watu wasikufe kwa hii ugonjwa. And once we've declared COVID as a national disaster, let us also declare vaccination as compulsory to everybody, so that ile pesa ambayo tungetumia kwa mabarabara kubwa kubwa, kujenga vitu kubwa, tuelekeze tununue vaccination ya kusaidia watu wetu. Hii lockdown ya siku 30, watu bado wanaendelea kukufa. And then I'm also requesting the government to make it illegal for any radio station mwenye anatangaza kudanganya watu kwamba ati hii kitu ukipigwa chanjo ati damu itasijui kandana, mpaka ukijaribu kuongelesha wamama huko villages kwamba unavaa kuenda hata mama yangu nimemwongelesha yeye karibu wiki 2 akubali aende chanjo, ananiambia redio imesema. So serikali lazima za zingine pia ifungie hizi ma radio station ambao wanadanganya raia kwamba hii chanjo ni mbaya. So the government should make a compulsory vaccination in this country so that by the end of the 30 days ama even 60 days tutakuwa tunasema tumechanja watu kama 80% na nchi yetu itarudi sawa sawa, kama vile Israel is back because they have vaccinated over 70% of their people. Alafu jambo ingine ni hii chanjo, hizi chanjo mbili. Kuna chanjo ingine sijui inaitwa Zeneca, ingine sijui inaitwa Sputnik, na tunaambiwa serikali imeban tena Sputnik. Mimi ni mmoja wa wale ambao tulichanjwa Sputnik, chanjo ya kwanza. Sasa saa hii tukiambiwa imebaniwa, sisi tuende Russia sasa tupate chanjo nyingine ya pili. Hatuwezi kubali kufa. So the government must also put down regulations kwamba kama kulikuwa na sheria ilivunjwa kidogo na hiyo watu watengeneze hiyo sheria ikuwe sawa sawa, Sputnik irudi ichanje watu. Saa hii African Union have set aside 10 million vaccines for every African country ya Sputnik. If Kenya has banned Sputnik, how will we benefit from hiyo ya AU? So what we are saying, the government watoe hizo regulations watengeneze vizuri, lakini Sputnik na Zeneca iendelee so that watu wetu wachanje. 10 million is not a small number. Kama tunaweza chanja 10 million Kenyans, alafu tuanzie wazee, tukuje wale watu ambao wako na magonjwa. When you read the eulogy ya Marendai, he was diabetic. And we all know from history kwamba wale wote ambao wamekufa walikuwa either diabetic, walikuwa na high blood pressure, walikuwa na mambo kama hizo. So the government should also look at that. Wapime watu wajue mwenye ako na high blood pressure apigwe chanjo mara moja, mwenye ako diabetic apigwe. Sisi wengine ambao hatuna issues tukae kwanza, tungoje mpaka wale ambao tunaona wanaweza nini na hii ugonjwa wa chanjo. So we must be very serious on how to curb this issue ya COVID. Tusifunge tu ati tunafunga tu Nairobi, tunafunga wapi? Na watu bado wanaendelea kutembea. So nataka niseme poleni gavana, tusaidiane. Hii tunaona mambo inaenda kuishaisha hapo. Mimi I'm nostalgic of 207. Sijui tutakutania wapi wewe, mimi, Konchella, Julius Nguli, turudie ile game yetu ya 207. I don't know. Sijui kama 2027 tukutanie kiti kingine. Hii ya 2022 hii ninajua mahali unaenda na tutakusaidia. Tunajua pia mahali Charles anaenda. Na Charles, tunakuombea. Wewe ni mtoto wetu.
Ikipita kidogo tutakusaidia. Na pia tunajua marafiki zetu pia, na mimi pia mnajua ile mimi naendea. So tusaidiane. But I'm only nostalgic of the 2007. I wish tukutanie 2027 na mahali tupeleke hii nchi yetu mbele, kwa sababu Kenya hii inahitaji mimi, wewe na wale viongozi wetu wote. Otherwise, nataka nipeane risala za rambirambi za rafiki yetu Augustine Cheruiyot ambaye anafanya kwa ofisi ya naibu wa rais, ambaye he was the third of the Moose. Tulikuwa watu wa nne, mimi, Augustine, Marenai and somebody called George Cheruiyot ambaye alikuwa anatoka Bomet. Wameniambia nipeane risala zao kwa familia. Hawa na waloingi na Arap Cheruiyot Augustine na Arap Soi Mwenzo kwa Church. Nimetuma pia na Mheshimiwa Kijabe ambaye ni MCA wa ile area ya Kimindet, ametoa pia risala zake za rambirambi kwa familia na kila mtu. Nataka nimalizie hapo nikisema Mungu awafariji familia, kotoretok Jehova akokonok kakaikaet en kasarito. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Nafasi hii